وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. يقول الحق تبارك وتعالى: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Hii ni Suratul Baqara. Tumesoma kuanzia aya nambari 200 mpaka 203. Ijapokuwa uhalisia somo letu kwa siku ya leo linaanzia kwenye aya nambari 202. Kwa hiyo tutakuwa na aya mbili, 202 na 203. Lakini nimeanza kusoma kuanzia aya nambari 200 kwa kuwa kwenye majlisi iliyopita tulikuwa na aya tatu ya 200, 201 na 202, lakini tukajaliwa kuzifasiri aya mbili pekee. Kwa hiyo nimeanza nyuma ili tupitie tafsiri kwa mukhtasari wa aya zote hizi, kisha turudi pale ambapo tunatakiwa tuanze kwenye majlisi ya leo. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza ibada yenu ya hija, fadhkuru llaha, endeleeni kumtaja Allah subhana, kadhikrikum abaakum, kama mnavyowataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali zaidi ya vile mnavyowataja baba zenu. Faminan nasi, katika watu wapo watu, man yaqulu, ambao husema, rabbana atina fid dunya, ewe Mola wetu mlezi tupe katika dunia, wama lahu fil akhirati min khalaq, na mtu wa sampuli hiyo hana fungu lolote katika akhira. Wa minhum, na wapo katika watu ambao man yaqulu, husema, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu mlezi tupe katika mema ya dunia, au tupe kipawa kizuri hapa duniani, wa fil akhirati hasana, lakini vile vile akhira tupe kipawa kizuri, wa qina adhaban nar, na tukinge kutokana na adhabu ya moto. Aya hizi mbili tulizifasiri kwa kiasi tulichojaliwa na Allah subhanahu. Kwa hiyo leo safari yetu rasmi inaanza kwenye aya ya 202, ulaika lahum nasibun mimma kasabu, hao watakuwa na fungu katika kile walichokichuma. Wallahu sari'ul hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhisabu. Kisha Allah akatwambia wadhkuru llaha, na endeleeni kumtaja Allah subhanahu, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala fi ayamin ma'dudat, ndani ya masiku yenye hisabu ya kuhisabika. Faman taajjala fi yawmaini, atakayefanya haraka ndani ya siku mbili, fala ithma alayhi, hakutakuwa na ubaya juu yake. Waman taakhara, na atakayechelewa akamaliza siku tatu, fala ithma alayhi, huyo naye pia hatakuwa na ubaya juu yake. Liman ittaqa, kwa yule atakayemcha Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na tambueni, annakum ilayhi tuhsharun, kwamba nyinyi nyote kwake mtakusanywa kwa ajili ya malipo siku ya malipo. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza aina mbili za watu na kutubainishia kila mmoja himma yake ni ipi. Kundi la kwanza ni wale ambao himmatuhum butunuhum wa dunyahum, himma yao ni kujaza matumbo yao na kukusanya dunia yao. Hawa dua yao rabbana atina fid dunya. Lakini kundi la pili ni wale ambao wanaishi katika dunia kwa ajili ya kuitengeneza akhira, yashtaghiluna bid-dunya wala yansawna, yashtaghiluna bil akhirah wala yansawna nasibahum fi dunya. Shughuli yao kubwa duniani ni kuitengeneza akhira, lakini hawasahau yale maisha wanayotakiwa kuishi hapa duniani. Hawa husema, ewe Mola, tupe kipawa kizuri duniani, lakini vile vile akhira, na utukinge na adhabu ya moto. Ulaika, hao kina nani hao? Ulaika, hao, lahum nasibun, watakuwa na fungu, mimma kasabu, katika kile walichochuma. Hapa pametajwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao himma yao dunia, kundi la pili jama'u baina dunya wal akhirah, lakini himma yao kubwa ni akhira. Qala alulama, wanachuoni wanasema ulaika, hao wanaozungumziwa katika ulaika hii ni moja kati ya kauli mbili, imma annahu ishara ila alfariqi athani faqat alladhina sa'alu ad-dunya wal akhirah, huenda wanaokusudiwa ni hili kundi la pili ambao wamemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kipawa kizuri cha dunia na kipawa kizuri cha akhira. Ulaika, hao. Hawa wamefasiri tafsiri hii wakasema kinachotupa nguvu kufasiri hii tafsiri kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hukumu ya kundi la kwanza baada ya kumaliza kulitaja. Wanasema nini? Rabbana atina fid dunya, alafu aya ikamaliza wama lahu fil akhirati min khalaq. Huyu khalasi mpaka akhira amekosa, kwa hiyo habari yake kuisha. Lakini wakati alipotaja kundi la pili ambao wanasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, hajataja tamati yao. Kwa hiyo ulaika inafanana kuwa ni mwendelezo wa habari za hawa kundi la pili ambao wanaomba khairi ya dunia akhira na kukingwa na moto. Ulaika, hao ni maana hili kundi la pili, lahum nasibun ay lahum hadhun, watakuwa na fungu, bimaana malipo, mimma kasabu, kutokana na kile walichokichuma na kukifanya katika hii dunia. Bimaana walikuwa wanafanya khairi, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaandalia khairi kwa mujibu wa khairi walizozifanya katika hii dunia. Walqaulu thani, na kauli ya pili wanasema ulaika raji'un ila alfariqaini. Hii ulaika inarudi kwa makundi yote mawili, kundi la rabbana atina fid dunya na kundi la rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika, hawa wote, kundi hili na kundi hili, lahum nasibun mimma kasabu, kila kundi litakuwa na fungu kutokana na kile lilichochuma. Bimaana likulli min haulai nasibun min amalihi ala qadri ma nawahu wa atahu wa fa'alahu, kila mmoja kati haya makundi mawili atakuwa na malipo yake siku ya Kiyama kwa mujibu wa kile alichokifanya fi hadhihi dunya, kama alivyosema Allah subhana, walikullin darajatun mimma amilu. Walikullin, na kila mmoja, kundi la watu wa kheri na kundi la watu wa shari, darajatun, watapata daraja. Ijapokuwa darajat ni neno linalotumika kwenye wasifu wa pepo, kwenye wasifu wa moto panatumika neno darakat, lakini madamu lafdhi iliyotangulia walikullin bitanwin Likulli fariqin min hadhaini alfariqaini darajat. Kwa hiyo likatumika neno darajat kwa upande wa pepo, lakini panaingia kinyume chake vile vile darakat kwa upande wa moto. Walikullin darajatun mimma amilu wama rabbuka bighafilin amma ya'malun. Kwa hiyo wanasema baadhi wanachuoni neno ulaika ismu ishara ambayo inatumika kuashiria wale walio mbali, bimaana hawapo kwenye macho yetu au mbele ya macho yetu. Wanasema ulaika inawezekana ikarudi kwenye kundi la kwanza na inawezekana ikarudi kwenye kundi la pili, kwa sababu kila mmoja atalipwa kwa kile alichokifanya. Aliyefanya kheri atalipwa kheri, aliyefanya maovu atapata jazaan wifaqa, malipo yanayoafikiana na matendo aliyoyafanya. Kwa hiyo kama kuna tafsiri tunaweza kufasiri ikabeba makundi yote mawili, fadhalika aula wa afdal. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwa lugha ya wazi kabisa kwamba duniani watu tunaishi, kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na kipaumbele chake, lakini tutambue kwamba siku ya Kiyama, kama ambavyo hatukufanana katika maisha ya dunia, hatutafanana vile vile katika maisha ya akhira, wakati tunakwenda kulipwa yale ambayo tumeyafanya fi hadhihi dunya. Bimaana yule ambaye himma yake itakuwa ni dunia, jasho linamtoka kwa ajili ya dunia, macho yanamtoka kwa ajili ya dunia, basi aikusanye hiyo dunia, lakini ajue kuna akhira atakwenda kulipwa kwa vile alivyoishi katika hii dunia. Kwa hiyo hii ni tahadhari, kama ambavyo ni bishara kwa upande mwingine. Tahadhari kwa wale ambao wanaifanya dunia kuwa ndiyo himma yao, la yufarriquna baina alhalali walharam, hawatofautishi kati ya halali na haram. Kila kilichopo mbele yao kwao ni halali, hata kama mbele ya Allah si halali. Wakiamua kuishi hivyo waishi, lakini watambue kuna siku ya malipo, watakuja kulipwa kwa mujibu wa maisha yao ya duniani. Kwa hiyo hili ni onyo kwa lugha nyingine kwamba enyi mnaofanya shari kwa kuwa himma yenu ni dunia tu, hamuitambui akhira, ishini mtakavyoishi, lakini tambueni siku ya kiyama kuna malipo, na kama mtaendelea kuishi hivi malipo yenu yatakuwa mabaya. Upande wa pili ni bishara kwa wale ambao wamepambana wakafanya kheri, wakajinyima yale yasiyokuwa ya halali katika hii dunia, hata kama nafsi zao zilikuwa zinapenda au zinatamani. Allah anawaambia mtakwenda kupata jaza yenu siku ya kiyama, na madamu mmefanya kheri, basi mtakachokwenda kukipata ni malipo ya kheri vile vile. Wallahu sari'ul hisab. Na ili kuonyesha kwamba Allah hapitwi na chochote, hapitwi na lolote, Allah akaonyesha uhodari wake katika kudhibiti matendo ya waja na jinsi atakavyokwenda kuwalipa. Wallahu sari'ul hisab imefasiriwa kwa maana mbili. Wallahu sari'ul hisab, maana ya kwanza ambayo tunaweza kuielewa kwa haraka haraka, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhisabu. Dhalika anna alhisaba la yatulu likathrati alkhalq alladhi yuhasibuhum. Kwa maana hii ni kwamba kinachokusudiwa, pamoja na kuwa viumbe ni wengi, waja watakaofanyiwa hisabu ni wengi, lakini kwa Allah hapatakuwa na urefu eti kwa kuwa wanaohesabiwa ni wengi. Bikhilafi hali almakhluqin, tofauti na sisi wanadamu. Ukipewa kazi ya kuwafanyia hisabu watu, kadri wanavyokuwa wengi ndivyo unavyozidi kuchukua muda mrefu, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema sari'ul hisab, ni mwepesi wa kuhisabu, kama alivyosema katika aya nyingine, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Aliwahi kuulizwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kaifa yuhasibu Allahu ibadahu fi yawmin wahid, Allah inawezekanaje kuwafanyia hisabu waja wake ndani ya siku moja? Sababu siku ya hisabu ni siku moja.
Ijapokuwa siku moja hiyo ya akhira tulivyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ni sawa na siku ngapi za hapa duniani? Ha? Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sana. Urefu huu utakuwa watauona wale ambao hawakuwa katika imani sahihi na wanaona huu urefu ili waendelee kuteseka, sababu ni siku ambayo kwa wale walioishi maisha ya ukaidi, inadi, ukafiri, itakuwa kwao ni siku nzito na watateseka kweli kweli. Lakini kwa wale waliokuwa na iman, Allah subhanahu wa ta'ala hii siku ya hisabu kwao wataifanya kuwa ni kipindi kifupi sana. Kwa hiyo alipoulizwa Ali ibn Abi Talib, kaifa yuhasibu Allahu ibadahu fi yawmin wahidin, inawezekanaje yani Allah akawafanyia hisabu waja wake ndani ya siku moja? Faqala kama yarzuquhum fi yawmin wahid, ni kama vile anavyoweza kuwaruzuku ndani ya siku moja. Yani viumbe wote mbinguni, ardhini, baharini, sijui majabalini, popote walipo, kila kiumbe anapata riziki yake ya siku ndani ya siku husika, na anayeruzuku ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allahu sari'ul hisab. Msishangae hili kwamba ni mwepesi wa kuhesabu, mkaacha kushangaa wepesi wake katika kugawa riziki. Kwa hiyo akarudisha katika kile ambacho akili za kawaida zinaelewa, kama ambavyo mnatambua jinsi Allah anavyogawa riziki ya kila siku kwa kila kiumbe, na ndivyo atakavyohesabu viumbe vyake wote ndani ya siku moja. Wallahu sari'ul hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuwahesabu waja wake. Wa hadha yadullu ala kamali qudratihi, na hii inaonyesha ukamilifu wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu la yudahihi ahadun min khalqihi, na kwamba hakuna yoyote katika waja wake anayefanana kwa chochote na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah uwezo wake ni wa ajabu mno, haupimwi na uwezo wa yoyote katika viumbe vyake. Na hili alilotueleza hapa ni funzo tosha kwamba uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni uwezo wa pekee, ni uwezo wa ajabu mno. Yani angalia, ili tuelewane vizuri, mahakamani hizi mahakama za kidunia, mahakama za kidunia, wachilia mbali wale ambao kesi zao zinaendelea, wanachukua muda, lakini kuna wale ambao wanakaa mahabusu upelelezi ukiwa unaendelea. Mtu anaweza akakata miaka kadhaa, watu wanatafuta tu kakosea kweli ama hajakosea. Mbele ya Allah hakuna hilo. Allahu sari'ul hisab, kwa sababu data zote anazo. Huku ulimwenguni unaweza ukatiwa hatiani, alafu unakaa kizuizini, unaanza kupekenyuliwa, kweli unatuhuma ama huna tuhuma. Kwa Allah hili halipo. Yani mtuhumiwa anajulikana na yule ambaye si mtuhumiwa pia anajulikana. Wallahu sari'ul hisab. Lakini hata kuendesha hiyo hisabu baada ya kuwa tayari data zipo, pamoja na wingi wa wale ambao wanahesabiwa, pia inachukua muda mfupi. Leo ndani ya siku moja mathalan, ukienda mahakamani, hata zile kesi ambazo tayari ushahidi wake umekamilika, wanaweza kutoa hukumu ya kesi ngapi? Takriban ni chache mno, kesi chache mno, iwe kwa ngazi ya wilaya, iwe kwa ngazi ya mkoa, kwa ngazi ya taifa, hadith wala haraj. Lakini Allah anakwenda kutoa hukumu kwa waja wake wote, na hilo linafanyika ndani ya siku moja. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Lakini katika maajabu mengine, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala haimdhulumu yoyote chochote. Ndio maana hakuna kukata rufaa kwamba hapa sijatendewa haki, hapa nimeonewa, hapa hivi, hapa vile. Kila atakayehukumiwa kwa nafasi atakayopewa ya malipo hatakuwa na lawama kwamba hapajatendeka haki hapa, haikuwa hivi, haikuwa vile. Hapana, sababu tangu unahukumiwa zile data ambazo utapewa wewe mwenyewe utakuwa mdogo. Malaika wameandika, lakini mwili wako huu nao pia utatoa ushahidi. Mwisho Allah naye anasema na mimi pia nimekuona.
Sijui unatokea na wapi yani. Kwa hiyo kila atakayehukumiwa ile hukumu yake hasa itakuwa ndiyo stahiki yake. Leo hapa duniani makesi ya rufaa yamejaa tele, na inawezekana ukakata rufaa ukarudi tena ukashinda. Umekata rufaa, ulishahukumiwa wewe bana jela miaka 10 au wewe utanyongwa. Umekata rufaa, umeletwa tena mahakamani, na inawezekana mwisho wa siku hakimu atakayesoma hukumu yako, hata kama atashirikiana na wengine, ni yule yule aliyekusomea hukumu ya kwanza kutumia katiba hiyo hiyo ambayo kwa mara ya kwanza alikufunga na kwa mara ya pili anafuta kesi. Wallahu sari'ul hisab, kwa sababu hukumu ya Allah subhanahu haifanani na hizi hukumu ambazo sisi tunahukumiana hapa duniani. Hii ni maana ya kwanza, wallahu sari'ul hisab ay asra'ul hasibin. Almaana athani, maana ya pili wanaeleza baadhi ya wanachuoni, wayahtamil, na inawezekana, an yakuna almaana, kuwa maana aya hii wallahu sari'ul hisab ay anna yawma al-akhirah alladhi yaqa'u fihi alhisab maji'uhu qaribun wa sari'. Inawezekana kuwa maana yake wallahu sari'ul hisab, Allah ni wa haraka wa kuhisabu, kwa maana hiyo siku ya kuhisabia wenyewe itakuja haraka, haiko mbali eh? Wallahu sari'ul hisab, Allah ni wa haraka wa kuhisabu, kwa sababu siku ya hisabu yenyewe haiko mbali. Kama qala Allah tabaraka wa taala, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wa qala subhana iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, wa qala subhana ata amru Allahi fala tastajiluhu. Kwa hiyo hii ni maana ya pili, wallahu sari'ul hisab. Wanasema hii ni taarifa kwamba siku ya hisabu iko karibu, wakishabihisha na baadhi ya aya ambazo tumezisoma, iqtarabati saatu, qiyama kimekaribia, wanshaqa alqamaru, na mwezi umepasuka umechanika vipande viwili. Iqtaraba linnasi hisabuhum, watu hisabu yao imekaribia, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini wao wako kwenye mughafala, wanazidi kukengeuka. Walaalla almutabadir wa huwa alaqrab insha Allah ta'ala, na huenda tafsiri ambayo itatupenya kwa haraka na ndiyo iliyo karibu na dhahiri ya lafdhi ni hii tafsiri ya kwanza, wallahu sari'ul hisab, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhisabu, hisabu yake haichukui muda mrefu, kama ambavyo kwa tafsiri hii haipingani vile vile na tafsiri ambayo tuliipa nafasi ya pili kwamba siku ya kiyama ipo karibu. Naam, siku ya kiyama ipo karibu, lakini vile vile hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanyia waja wake ni hisabu nyepesi mbele yake. Wadhkuru Allah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawarudia tena mahujaji kuwapa maelekezo mengine, lakini katika haya maelekezo nasi tusiokuwa mahujaji vile vile tunaendelea kuingia kama tulivyoingia katika hayo yaliyopita. Tuwe katika wale wema wanaosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ilikuwa ni habari tunaelezewa za baadhi ya mahujaji ama baadhi ya wale waliokuwa zama hizo, kwamba wapo waliokuwa wanaomba dunia, lakini wengine wanaomba dunia na akhira. Kwa hiyo hapa funzo sisi tuwe katika hili kundi linaloomba dunia na akhira. Wadhkurullaha, endeleeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bialsinatikum, maana yake kwa ndimi zenu, wa qulubikum, na nyoyo zenu, wa jawarihikum, na viungo vyenu. Wa kaifa dhalika, inakuwaje kumdhukuru Allah bitakbirihi wa tahlilihi wa tahmidihi wa ghairi dhalika min anwa'i dhikr, kwa kusema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, na aina mbalimbali za dhikri tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhkuru Allah, endeleeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi gani? Taban, ibada ya dhikri ni ibada ya kila muda, lakini hapa Allah anatoa maelekezo maalum kwa sababu anazungumza na watu maalum, wa hum hujjaju baitihi alharam. Wadhkuru Allah, endeleeni kumtaja Allah subhanahu fi ayamin ma'dudat, Ndani ya masiku yenye idadi, yenye kuhisabika. Masiku gani hayo? Ni ayamu tashriq, ni zile siku tatu ambazo zinaitwa ayamu tashriq, alhadi ashar mwezi 11 Dhulhijja, wathani ashar wathalith ashar mwezi 11, 12 na mwezi 13. Taban masiku haya ni masiku ambayo hujjaju baitillahi alharam wanakuwa katika viwanja vya Mina. Katika ibada zinazoendelea wakiwa maeneo yale, na ndiyo kubwa zaidi ni ramyul jamarat, ni kurusha mawe kwenye zile kuta. Ziko kuta tatu, kila ukuta mmoja yanarushwa mawe 7. Wakati wa kurusha hayo mawe vile vile anayerusha mawe katika kilichosuniwa ni pamoja na kupiga takbira kwa kila jiwe analorusha, Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo tayari ni dhikri, ni utajo, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kama tunavyotambua haya masiku kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni masiku ya kula, kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtaja huko Allah subhanahu wa ta'ala hakuishii tu kwa mahujaji, lakini hata wale ambao hawako katika viwanja vya hija au hawako katika kuitekeleza ibada ya alhajj. Ndio maana yushra'u aliktharu min dhikri llahi fi hadhihi alayam, ni sheria kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku, ikiwemo haya masiku matatu. Pamoja na kuwa ibada hiyo inasuniwa kuikithirisha kuanzia mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, lakini katika masiku ambayo pia hiyo ibada ya dhikri inaendelea ni katika haya masiku matatu, alhadi ashar wa thani ashar wa thalith ashar. وكان الصحابة رضي الله تعالى عنهم يكثرون من ذكر الله في هذه الأيام، أيام العشر من ذي الحجة وأيام التشريق. Masahaba walikuwa wanakithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na kuunganisha na hizi siku tatu, mwezi 11, 12, 13 katika mwezi wa Dhulhijja huo huo. Na ameeleza al-Imam al-Bukhari fi sahihi kwamba Abu Huraira na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja walikuwa wanapita masokoni wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanamkabbir Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya juu, na wale waliopo sokoni wakisikia hizo takbira kwao inakuwa ni tambii, na wao wanaanza kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kwa hiyo ni dhikri ambayo ndani yake ina takbira Allahu akbar, ni dhikri ambayo ndani yake ina tahlil la ilaha illa Allah, ni dhikri ambayo ndani yake ina tahmid alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Na hii ndiyo dhikri iliyosuniwa kama walivyokuwa wanafanya baadhi ya masahaba kuletwa baada ya swala za faradhi jamaatan, kwa pamoja. Na wamekhtalifiana wanachuoni kwamba zinaanza wakati gani, zinaishia wakati gani, lakini kauli ambayo inaonekana imependelewa zaidi ni kwamba takbira hizi za baada ya swala za faradhi ambazo zinaletwa kwa pamoja, na maana ya kwa pamoja sio kwa sauti ya pamoja, kwa pamoja bi maana kila mtu anatakiwa alete hiyo takbira madamu sote tumemaliza swala ya jamaa, tusingoje kufunguliwa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shekhe anamaliza alafu maamuma nasi Allahu akbar tunaitikia. Akianza na sisi tunaanza Allahu akbar, Allahu akbar, na mwingine kule kaanza Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo tunaposema jamaa kwa pamoja, si pamoja upamoja ule wa sauti imeanza pamoja imemaliza pamoja, bali tunakusudia pamoja kwa maana kila mmoja anatakiwa alete hiyo takbira kwa muda huo. Wanasema inaanza alfajiri ya siku ya Arafa, baada salati alfajr, siku ya Arafa. Tunajizungumzia sisi ambao tuko huku ili tuelewane vizuri eh?
Siku ya Arafa baada sala ya alfajiri, kila baada ya sala tunaleta takbira mpaka siku ya 13 baada salati al-asr, inakuwa ndiyo siku ya mwisho kuleta takbira. Taban hili limefanywa na baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam la kuleta takbira baada ya swala za faradhi, ijapokuwa wapo baadhi ambao wamelipinga hili swala kwa kuwa wanaona halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini matendo ya masahaba kwenye vitu mfano wa hivi inatosha kuwa ni dalili, sababu hii ni ibada, na siku zote masahaba huwa wanapofanya ibada hawatangulizi rai zao, wanatanguliza maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat. Kwa hiyo wale waliopo katika viwanja vya Mina wanaendelea na ibada mbalimbali katika maeneo yale, ikiwemo kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika viwanja vile, al-atamu wal-akmalu, ukamilifu hasa ni mtu kukaa siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake kwa waja wake akatoa ofa, akatoa ruhusa kwamba inafaa ukimaliza siku mbili, kama utaamua kuondoka, he wallah, hakuna tabu. Kama utamaliza mpaka siku ya tatu ndiyo vyema zaidi. Kwa hiyo hapa anatueleza faman taajjala fi yawmaini, atakayefanya haraka akatoka ndani ya siku mbili. Bimaana huyu katoka mwezi 12, amekaa pale mwezi 11 amelala, mwezi 12 baada ya jua kupenduka amekwenda kupiga mawe, na kabla jua halijazama akatoka. Likishazama marufuku kutoka, ile kama kambi ya jeshi. Likishazama jua unatakiwa ubaki pale pale, tayari umeshachelewa. Lakini kwa yule ambaye atawahi siku ya 11 taban ni wajibu, utabaki utalala pale. Siku ya 12 kama una haraka zako unaruhusiwa baada ya kupiga vile vijiwe 21 7 7 7, madamu utatoka yale maeneo ya Mina kabla ya jua kuzama. Jua likikuzamia pale unatakiwa ulale hapo hapo hadi kesho. Kwa hiyo Allah akatoa ruhusa hiyo akasema, faman taajjala fi yawmaini, yule ambaye atafanya haraka ndani ya siku mbili, ay fakharaja min Mina wa nafara minha qabla ghurubi shamsi al-yawm athani, baada ya kurusha mawe akatoka Mina kabla jua la siku hiyo halijazama, huyu hajakosea, yuko sawa kabisa. Waman taakhara, na yule ambaye atakayechelewa akalala hiyo siku ya 12 kuamkia siku ya 13, ili siku ya 13 akapige mawe alafu aondoke baada ya kupiga mawe. Maana hiyo siku ya 13 baada ya kupiga mawe خلاص, ni ruksa tena kuondoka, manake tayari siku umeshaimaliza. Hata jua likizama haidhuru, manake jua likizama ni mwezi 14, ni siku nyingine, na kiwango cha mwisho zaidi ni siku tatu pekee, ambapo siku ya tatu ni mwezi 13. Waman taakhara, na yule atakayechelewa akabaki mpaka siku ya tatu katika hizo siku mbili, bi maana mwezi 13, fala ithma alayhi, fala haraja alayhi aidha, huyu naye pia atakuwa hajakosea. Hapa kuna lugha imetumika, lazima tuielewe kidogo. Kama ukamilifu ni siku tatu, ilikuwa inafanana kusemwa kwamba atakayemaliza siku mbili akaondoka hana ubaya, lakini kusema na atakayemaliza siku tatu pia hana ubaya, huyu wala hausiki na ubaya wala hana lawama, manake amefika kwenye kile kiasi kinachohitajika. Lakini pia tunaambiwa fala ithma alayhi, yani mfano wanasema tutakuwa na kozi ya wiki moja, lakini kwa yule ambaye ataamua kukaa siku tano alafu aondoke hakuna ubaya. Alafu hapo hapo useme lakini yule ambaye atamaliza wiki pia hakuna ubaya. Ala, huyu alomaliza wiki ndio kamaliza muda stahiki. Huyu stori za ubaya hazimuhusu, maana ikamaliza kile kiasi kinachohitajika. Labda tungesema atakayemaliza siku tano hakuna ubaya kuondoka, Lakini atakayebaki mpaka hiyo wiki ndiyo kheri zaidi, maana kamaliza zile siku zinazohitajika. Lakini kwa nini Allah katumia lugha hii kufuta ubaya kwa wote, aliyewahi na aliyechelewa? Ile hali aliyechelewa ndiyo kamaliza kile kiwango ama idadi inayohitajika. Wanasema kwa sababu wakati huo watu walipokuwa wakihiji kweli wanabaki Mina, wengine wanawahi baada ya siku mbili, wengine wanachelewa wanaondoka siku ya tatu. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, hawa wanaowahi wanawaona wanaochelewa wamekosea. Hija imeshaisha, nyinyi mnasubiri nini huko? Na wale wanaochelewa wakaondoka siku ya tatu, bimaana mwezi wa 13, wanaona wale waliowahi pia wamekosea. Kwa hiyo ikawa kila kundi linalikosoa kundi jingine. Aliyewahi anaona aliyechelewa kakosea, aliyechelewa anaona aliyewahi kakosea. Allah subhanahu wa ta'ala akawafutia madhambi wote, kwamba aliyewahi hana shida na aliyechelewa vile vile hana shida, ili pasibaki ile lugha ya kutupiana lawama. Lakini wengine wakasema Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lugha hii, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi, ili tu kutafuta ule uzuri wa maneno na upangiliaji mzuri wa maneno. Kwa nini? Kwa sababu kama tulivyoeleza, anayekamilisha siku tatu huyu si wa kuondolewa matatizo, kwa sababu kashavuka ile steji ya matatizo. Lakini Allah akasema fala ithma alayhi, hana madhambi. Huyu kweli hatakiwi kuwa na madhambi, maana ashavuka ile hatua ya yule ambaye tutakuwa na wasiwasi naye kwamba yuko sawa kweli. Kwa hiyo huyu wa siku mbili madamu hajamaliza, inawezekana tukawa na wasiwasi, anaweza akapata madhambi huyu. Hapo sawa, inaendana kusema fala ithma alayhi. Lakini huyu anayemaliza siku tatu hatuna wasiwasi. Kusema fala ithma alayhi ni kama vile tunatiana mashaka. Kwa hiyo anasema baadhi ya wanachuoni, Allah karudia hili neno fala ithma alayhi kwa wote, yule wa siku mbili na huyu wa siku tatu, kwa ajili ya kutafuta almushakala lafdhia, kule kufanana kwa matamshi, kufanana kwa matamshi, upangiliaji wa matamshi. Waarabu wenyewe wana utaratibu wao, Na hii Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kwenye lugha ya Kiarabu wana mlango mzima wanauita al-badi', muhasinatu lafdhia, yani jinsi uhodari wa kupangilia maneno na kuratibu maneno. Huu ni mlango katika milango ya balagha. Kwa hiyo hii ni balagha ya lugha ya Kiarabu na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mara nyingi yanatumika au unatumika ule uhodari na zile mbwembwe zinazotumika katika lugha ya Kiarabu hali ya kawaida, na kuna kuwa na faida ya ziada, sio mapambo tu, kuna kuwa na faida ya ziada kama tulivyoeleza kwenye kauli iliyotangulia. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakiita kitu kwa jina ambalo kiasili si jina lake, lakini anakiita kwa jina hilo kwa sababu kilichotangulia kinaitwa hivyo. Mfano, yakulu Allahu ta'ala wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Hivi niwaulize, malipo ya ubaya huwa ni ubaya? Itakuwa hamjanielewa. Mtu anakufanyia ubaya akakupiga, wewe unapolipiza umemfanyia ubaya? Hapana, wewe umelipiza, hujafanya ubaya. Aliyefanya ubaya ni yule aliyekosea akakupiga bila ya kosa. Kwa hiyo wewe unapolipiza kisasi, kisasi chako hakiitwi ubaya, lakini madamu unachokifanya kinafanana na kile ulichofanyiwa, unachokifanya kinafanana na kile ulichofanyiwa, hata kama unachofanya wewe si ubaya, lakini madamu ni kitendo kile kile ulichofanyiwa, wakati unafanyiwa kilikuwa ubaya. Kwa hiyo Allah anaweza kukiita hiki kitendo chako cha kulipiza kuwa ni ubaya kwa kuzingatia jina la kitendo cha kwanza ambacho asli ilikuwa ndiyo ubaya. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Waswahili pia nafikiri wana vitu mfano hivi, Au sisi Uswahilini hatuna? Naombeni mfano basi. Uswahilini huko, maana mimi sio Mswahili hivyo. Hamna mfano hata mmoja jamani. Watu bado wanachekecha.
Waswahili wanasema dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni moto. Haya maneno yana maana pana. Utayarudisha pale pale kwamba dawa ya ubaya ni ubaya. Ndio maana yake, ndio dawa ya moto. Atakayekufanyia ubaya maana yake na wewe mfanyie ubaya. Lakini kiasili kama wewe unafanya ubaya kwa kulipiza kisasi, huu ubaya wako hauitwi ubaya kiasili. Unaweza ukaitwa ubaya kwa sababu ufananishwe na ule ubaya wa kwanza uliofanyiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi. Likarudiwa neno fala ithma alayhi kwa ajili ya kutafuta kule kushabihiana kwenye hivi vipengele viwili. Wallahu ta'ala alam. Lakini kikubwa tunachoelezwa hapa ni ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuondoka maeneo ya Mina na watu kurudi uraiani baada ya kutupa mawe siku ya pili, kwa sharti kabla ya jua kuzama. Baada ya jua kuzama marufuku kuondoka, lazima ulale hapo ili kesho siku ya 13 ukapige tena mawe 7 7, kwa maana 21, alafu ndio unaweza kurudi Makka mjini kuendelea na ratiba nyingine. Nafikiri wale ambao wamebahatika kuhiji wamevuta picha vizuri katika hiki ambacho nakizungumzia, na sijui kwa nini, Allahu alam, walio wengi wanaondoka hii siku ya pili, walio wengi wanaondoka siku ya pili, yani wanaokaa mpaka siku ya tatu kama wapo basi wachache. Sio kwamba watu hawataki fadhila, lakini ninachohisi mimi watu wanakuwa tayari wameshachoka. Kwa hiyo mtu kama kuna ofa anaona hii sio ya kuiacha. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuhibbu an tuta rukhasu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda anapotoa ruhusa watu wazitumie hizo ruhusa. Kwa hiyo aghlabu ya watu, yani wengi ya watu huwa wanaondoka baada ya siku ya pili kabla ya jua kuzama, lakini yule ambaye ataweza kubaki basi ni bora abaki na siku inayofuata apate fadhila zaidi na zaidi. Sema tu kinachotokea katika ibada ya haji, kwa kuwa Mtume alitengeneza wepesi kwenye sehemu nyingi, Kwa hiyo watu wanapita kwenye huo wepesi, na unakuta mmekwenda kuhiji, mko age tofauti tofauti. Inawezekana wewe una nguvu, jamani tukaeni hapa siku tatu, lakini kundi lako lilokuja nalo kuna watu wazima tayari hoi bin taabani. Sasa madamu kuna ruhusa, basi watu wapite katika ruhusa hiyo. Na katika ruhusa ambazo zinachimbuliwa sana ni ruhusa kwenye ibada ile. Wengine wakifika Muzdalifa watu wanatakiwa walale mpaka asubuhi, lakini utasikia lakini inafaa ikishafika nusu ya usiku. Kuna baadhi ya kauli za wanachuoni, mnaweza mkaondoka hapa mkasonga mbele zaidi, lakini hata palipo na ruhusa, kama utaweza kufanya kile ambacho ni ukamilifu, fabiha wa ni'ma. Kama kutakuwa na ugumu, basi mlango wa ruhusa uko wazi na wala hakuna ubaya katika hilo. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, atakayefanya haraka ndani ya siku mbili hakuna dhambi juu yake. Waman taakhara, na atakayechelewa akabaki mpaka siku ya tatu, fala ithma alayhi, huyu naye pia hakuna dhambi juu yake. Kwa hiyo yoyote atakayefanya lolote kati ya haya mawili, basi ibada yake imesihi, wala hakuna haja kundi hili kulinyoshea kidole cha lawama kundi jingine. Liman ittaqa, kuna angalizo. Hakuna ubaya kwa kumaliza kwa mbili au kumaliza kwa tatu. Liman ittaqa, kwa yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala fi a'mali alhajj wa manasikihi wa ghairiha. Bimaana katika vipengele vyote ikiwemo hili la siku mbili au siku tatu, hakuna ubaya na mtu atakuwa amepatia, lakini kama aliifanya haji yake yote kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuzingatia vigezo na masharti. Lile la halali kalifanya kwa kuwa ni la halali, na lile la haramu kaliacha kwa kuwa ni la haramu. Sharti hili liman ittaqa linaikusanya haji nzima, lakini limekuja hapa kwa kuwa hii ndio hatua ya mwisho, tena tunamaliza haji. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ili kuonekane hakuna ubaya kwa aliyehiji, ni lazima hija yake yote hiyo imezingatia msingi wa uchamungu.
Bimaana kaifanya ibada yake ya haji kama inavyotakiwa. Ikiwa kaleta ujanja ujanja, fa alayhi alithmu, kweli atakuwa na mzigo wa madhambi juu yake. Kwa hiyo ili usiwe na madhambi, itekeleze haji yako kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii haji iliyozingatia uchamungu ndiyo haji ambayo inapata yale malipo aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye mfano wa maneno yake, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyotakata. Alhajju almabrur, hija iliyotakata haina malipo hija hiyo zaidi ya pepo. Kutakata ni kupi? Liman ittaqa, kwa yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza vipengele vyote vya haji, ikiwemo vile vile haya masala ya kumalizia kurusha mawe ndani ya siku mbili au ndani ya siku tatu. Wallahi, ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, sisi wengine tumekaa tunatamani lini Allah atanifanyia sahali nikahiji, lakini kuna watu wameshazoea kiasi ya kwamba hata wakienda mtu hana wasiwasi na lolote. Yeye ni kapazoea pale Makka kama wewe ulivyozoea soko kuu. Anajua milango yote, anajua atapita na wapi, atatoka na wapi. Kwa hiyo hata anapokwenda yani anakuwa hana uchungu kabisa, maana anajua hii nikiharibu mwakani nipo. Nitoe mfano mmoja. Kuna bwana mmoja aliwahi kwenda kuhiji. Yeye siku zote alikuwa anawaonyesha watu maajabu. Wenzake anamwambia tutoke bana, twende kidogo tukaoge tupumzike. Asema hapana, hii hela mimi nimeikusanya kwa tabu, mjue imeniuma. Kwa hiyo nimepata fursa, nimekuja huku, mambo ya anasa anasa sitaki. Kwa hiyo yeye alikuwa kila wakati na ibada na ibada na yeye. Hata akiwa hoteli amepumzika, anaendelea na kusoma Qur'an, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inaniuma, nimeitafuta kwa tabu, siwezi nikaja huku naishi kama nilivyokuwa naishi nyumbani. Hapana, lazima nionyeshe utofauti. Wa hadha huwa almatlub, sio ule utofauti wa kujikalifisha mpaka ukapita kiasi, lakini utumie fursa ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufanyia sahali kufika miji ile. Kwa hiyo wale ambao wanabahatika wanakwenda kuhiji au kwenda kufanya umra, basi watambue kwamba wamepata fursa adhima ya kutekeleza ibada adhima. Fursa hiyo wanatakiwa waitendee haki. Sisi kwa ujumla kufika Makka tu, hata kabla hujaiona Kaaba ni fursa, alaysa kadhalika? Lakini kwa wale waliopo Makka, yani yupo nyumbani. Waswahili walishawahi kusema bana, kwenye miti hapana wajenzi. Inawezekana kuna mtu yuko pale kazaliwa pale, lakini hajawahi kuhiji. Sio kwa kuwa kuna kizuizi kwa mujibu wa namba hitajika, idadi hitajika, hapana, yeye mwenyewe tu anaona haiwezekani. Wewe ukifika Makka, yani unaona katika sehemu ambazo haramu kumuasi Allah hata kwa kuvuta sigara ni pamoja na sehemu hii, lakini kuna wenzako washazoea kwamba huyo aliyofanya dhambi liwe kubwa hapa, toba pia ataifanya iwe kubwa. Kwa hiyo acha tujiachie, tutatubia. Lakini iwe itakavyokuwa, yule ambaye anapata fursa ya kutekeleza ibada ya haji, kwa hakika anatakiwa aitendee haki ibada hiyo, kwa sababu ni ibada ambayo tajibu fil umri marra, ni wajibu kuitekeleza katika umri wako mara moja tu. Wale ambao Allah amewajalia wameenda kuhiji, atakabal hija zao na azifanye kuwa ni sababu ya wao kuingia peponi. Na wale ambao bado hawajajaliwa, Allah atufanyie sahali, Allah atufanyie sahali tufike katika miji ile tuitekeleze nguzo hii moja katika nguzo za Uislamu kwa ukamilifu wake. Laisa dhalika ala Allah biaziz, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hilo si gumu. Qala Ibn Ashur, anasema mwanachuoni Ibn Ashur, wasiyatun jamia, huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao umekusanya kama tulivyoeleza matendo yote ya haji. Kile unachokifanya basi zingatia takwa Allah, bi maana ufanye kwa mujibu wa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini cha ajabu, baada ya kipengele hicho limanitaka, ukarudiwa tena wasia wa ucha Mungu, Faqala Allah wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa hii ni ipi na ile iliyopita ni ipi? Wanasema ahlul ilmi, takwa hii ya pili tuliyoamrishwa wattaqullaha, ikiwa ni hao hao mahujaj, huu ni wasia wa kuendelea na ucha Mungu hata baada ya kumaliza ibadatul hajj. Ndani ya ibada, ili uisabike umefanya ibada vizuri, uifanye kwa kuzingatia ucha Mungu. Lakini baada ya kumaliza hiyo ibada, usiuache ucha Mungu pale pale, huko unakorudi endelea na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu hadhihi wasiyatuhu lirraji'ina min alhajj, huu ni wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanaorudi kutoka kuhiji, an yuraqibu taqwa Allah fi sairi ahwalihim wa amakinihim, waendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo yao mbalimbali wanapokuwa katika hali tofauti tofauti. Wala yaj'alu taqwahu khassa bimuddati alhajj, wala wasifanye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu maalum kwa kile kipindi cha hija tu, kama kanat aljahiliyatu taf'aluhu, kama walivyokuwa wanafanya kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa kawaida yao kipindi cha haji kila mtu heshima, kila mtu adabu, lakini wakishamaliza alhajj wanarudi kwenye maovu yao yale yale waliokuwa wanayafanya kabla ya kuingia katika haji. Wa hadha yaf'aluhu kathirun min usati almuslimin inda inqidai Ramadan, na hiki kinafanyana au kinafanana na yale yanayofanywa na Waislamu wengi baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. I'lamu barakallahu fikum, tambueni Allah wabariki kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala sio jambo la msimu, kwamba ukiwa kipindi fulani muogope Allah, ukiwa kwenye msimu fulani usimuogope Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa aogopewe fi kulli hal, na ndiyo maana ya huu wasia wattaqullaha, endeleeni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya kumaliza ibada ya haji. Na wasia huu unaingia katika kila ibada. Watu kumcha Allah wakiwa ndani ya ibada ni sahali, lakini kuendelea na kumcha Allah nje ya ibada, dhalika alaihim aziz, hili kwao ni zito mno. Kwa hiyo Allah anatunabahisha kwamba baada ya haji endeleeni na taqwa Allah, kama ambavyo baada ya ibada nyingine mnatakiwa muendelee na taqwa Allahi azza wa jalla. Wattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu, natambueni, annakum, kwamba nyinyi nyote, ilaihi, kwake yeye, tuhsharuna ay tujmauna, mtakusanywa siku ya kiyama kwa ajili ya hisabu. Ai maana yake wa'lamu, natambueni, annakum ilaihi turjauna, kwamba nyinyi nyote kwake mtarejeshwa, waladaihi tujmauna, na mbele yake mtakusanywa, wa alayhi tu'raduna yawma alqiyamati wa tuhasabun, na kwake mtaletwa na mtafanyiwa hisabu, kama alivyosema Allah subhanahu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wa kama qala Allah ta'ala, inna ilayna iyabahum ay ruju'ahum, hakika hao wote watarudi kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika ni juu yetu kuwafanyia hisabu. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. Ni ukelele mmoja tu, Israfil atapuliza kwenye paragumu, watu watatoka kwenye makaburi, yakhrujuna min al-ajdath, wanaelekea kwenye uwanja wa hisabu. Fa idha hum jami'un ladaina muhdarun, mara baada ya paragumu kupulizwa, watu wote watahudhurishwa mbele yetu tayari kwa ajili ya hisabu. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nuqisha alhisab halaka, atakayejadiliwa katika hisabu yake ataangamia.
Bi Aisha akamhoji Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia vipi ataangamia ili hali Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, kwamba mu'mini ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atafanyiwa hisabu nyepesi. Bwana Mtume akamwambia dhalika al-ardu, huko ni kupitishwa tu kwa hisabu, lakini ile hisabu ambayo utahesabiwa kimoja baada ya kingine hutotoka salama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azifanye hisabu zetu siku ya kiyama kuwa ni nyepesi, atusamehe pale tulipomkosea, ayafinike makosa yetu kwa msamaha wake uliompana. A'lamana Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya bi annana ilayhi raji'un. Allah anatujuza katika aya hii kwamba sisi sote tutarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Qalu lianna al-ilma bidhalika a'zamu wa'idhin yahmilu ala taqwa Allah, kwa sababu mtu kulijua hili ni sababu kubwa ya kumtia motisha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani panatafutwa mnasaba, kwa nini imetajwa siku ya kiyama na huku nyuma kuna kuhusiana ucha Mungu. Wattaqullaha, mcheni Allah. Wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, na tambueni kwamba kwake mtakusanywa. Imetajwa siku ya kiyama baada ya kutajwa wasia wa kumcha Allah, kwa sababu yule ambaye anatambua kuna siku ya malipo, hii kwake inatosha kuwa ni motisha wa kumfanya aendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiogopa hiyo siku ambayo ni siku adhim, siku ya malipo. Qala Samarqandi, Al-Alama Samarqandi anasema wa innama hadharahum Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha waja wake, liannahum idha raja'u min hajjihim yashtari'una 'ala Allah ta'ala bil ma'asi, kwa sababu imekuwa ada ya baadhi ya watu wanapotoka kuhiji hawamstahi Allah katika kumuasi. Fahadharahum an dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akawatahadharisha juu ya hilo, akasema wattaqullaha, endeleeni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu, natambueni, annakum, kwamba nyinyi nyote, ilaihi tuhsharuna, mbele yake mtakusanywa. Na mkisha kusanywa maana yake nini? Fayujazikum biamalikum, kinachofuata atawalipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Kwa hiyo kuweni na tahadhari, kama mmeimaliza ibada ya hija salama salmini, huko mnakorudi nendeni mkaishi vile vile salama salmini, kwa sababu siku ya hisabu iko mbele yenu, na mkiendelea kuharibu mtakwenda kuharibu ibada yenu, mtakwenda kuharibu hisabu zenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fil ayataini fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida kadhaa, lakini si vibaya katika faida tukakusanya na zile aya mbili nyingine zilizotangulia za rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Umuman aya zinaonyesha fadlu dhikrillah, fadhila na ubora wa kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad asharna ila shay'in min dhalika fil majlisi almunsarif, na tulitaja baadhi ya hadithi zinazoonyesha fadhila za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwenye majlisi iliyopita. Lakini katika faida tunazozipata, annahu yanbaghi an yakuna dhikru Allah akthara min kulli shay, ni wajib tukithirishe kumtaja Allah kuliko tunavyokithirisha kutaja kitu chochote. Allah tunatakiwa tumtaje sana kushinda tunavyotaja kitu chochote, si baba zetu, mama zetu, wake zetu, wala watoto wetu. Utajo wa Allah unatakiwa uwe mwingi kuliko utajo wa yoyote ambaye tunampenda. Ndio maana kana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamtaja Allah kila muda, kila muda anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa utajo wa aina mbalimbali, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, na aina mbalimbali za adhkar alizotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile katika yale tunayojifunza fadlu hadha ad-du'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, fadhila na ubora wa dua hii Kwani ni dua ambayo imekusanya khairi za dunia na khairi za akhira. Wa fil ayati aidan au fil ayati aidan ithbatu alhisab. Aya zinatuthibitishia kwamba kuna hisabu jamani baada ya haya maisha. Na hata akili tu ya kawaida inakiri kwamba lazima kuna siku itafika tutakuja kufanyiwa hisabu. Hatuwezi tukaondoka duniani kizembezembe hivi. Yani kuna watu wanaondoka duniani kuna vitu havijaisha, wameondoka na mizigo ya watu. Haiwezekani ikawa kifo ndiyo mwisho wa maisha, hapana. Lazima itapatikana siku ambayo tutakuja kufanyiwa hisabu. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Hivi mnafikiri wale wema tutawafanya kama waovu? Yani kuna mtu hapa kajinyima starehe kumwogopa Allah akaondoka. Kuna mwingine kajiachia akaondoka. Alafu hiyo ndio imeisha tu hivyo. Haiwezekani. Lazima ipatikane siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsimamisha huyu amhukumu kwa matendo yake, amsimamishe huyu amhukumu kwa matendo yake. Kwa hiyo mara nyingine Allah Subhanahu katika kututhibitishia siku ya kiyama anazungumza pia na akili zetu. Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Haiwezekani. Mtu kapambana katenda mema kaondoka, mwingine kajiachia kafanya maasi kaondoka, alafu ile habari imekwisha, abadan katan. Kwa hiyo aya ndani yake zina ithbatu alhisab, kuthibitisha hisabu, na kuthibitisha hisabu maana yake ni kuthibitisha vile vile yaumul hisab, siku ya hiyo hisabu yenyewe. Lakini vile vile katika faida ambazo tunahitimishia, wepesi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea katika hii dini. Takriban kila ibada ambayo tunaifanya ndani yake kuna wepesi tuliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ibada takriban. Ukianzia hiyo ibada ya haji yenyewe, katika wepesi ni Allah kutufaradhishia mara moja fil umr. Kwa sababu lao ingelikuwa wajib zaidi ya mara moja, haki ya Mungu ingetushinda. Kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoulizwa fi kulli amin ya Rasulullah, hivi tunatakiwa tuhiji kila mwaka? Akasema hamwezi, kila mwaka hamwezi, mara moja tu katika umri, na wengine pia hawawezi hiyo mara moja. Alas kadhalika kuna watu wanapanga kila mwaka wanapangua, panga kidogo, nitakwenda mwakani insha Allah. Panga, sio kwamba hana hela, hela anazo, lakini inawezekana Allah anamtahini hii season hii ya kwenda hija ndio season ambayo biashara inakolea. Anasema hapa nikiacha biashara yangu hawa watu nikija hapa hamna kitu. Kwa hiyo ngoja safari hii, kwa sababu fursa imejitokeza, nipige Uislamu sikote kote bana, rabbana atina fid dunya hasana, ndio hii hapa, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nitakwenda mwakani. Ikifika mwakani inawezekana kuna shughuli kubwa zaidi au inawezekana usiwepo. Huu ni mtihani, yani ukishaona muda wa ibada kuna mambo yanazidi kukutinga, Allah anakupa mtihani ili akuone imani yako iko vipi. Baadhi yenu wafanya biashara, yani siku ya Ijumaa ndio inaadhiniwa, unaona watu wanakuja dukani kwa kweli. Inawezekana wewe asubuhi mpaka saa 5 uko pale, ni wewe tu na bidhaa mnatazamana. Lakini maandalizi ya Ijumaa yameanza, ndio wateja wanakuja. Sasa unaweza ukajipa udhuru wa kisheria kwamba jamani, si pia na familia natakiwa nitafute riziki, na sasa ndio riziki imekuja, Allahumma ighfirli warhamni, ngoja leo tu nipige. Ndio ushaharibu ya ustadhi. Kwa hiyo wepesi aliyotokea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini umegusa kila sehemu. Huo ni mfano katika ibada ya haji kwamba ni wajibu katika umri mara moja, lakini ndani ya utekelezaji pia kuna wepesi mwingi kama tulivyoona, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Gusa ibada nyingine mbalimbali, gusa mathalan ibada ya funga mwezi wa Ramadhani, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini pia kuna watu wameangaliwa kwa mujibu wa hali zao kwamba bana, ukiwa na hali hii hii wewe acha kufunga, utafunga siku nyingine. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, rukhsa ma sha Allah. Njoo katika ibada ya as-sala, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala janb.
Swali ukiwa umesimama, huwezi kaa kitako, huwezi swali ikiwa umelala ubavu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anakutakieni wepesi katika dini, wala hajakuleteeni dini ili mpate uzito. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Lakini ieleweke jamani, wepesi huu ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana baadhi ya watu wamepitiliza katika kufahamu wepesi, mpaka mtu anafanya yale ambayo sio, akiulizwa asema inna ad-dina yusrun wala yushadda ad-dinu ahadun illa ghalaba fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Dini nyepesi bana, nyepesi, lakini sio kwa maana hiyo. Wepesi ni ule ambao tumefundishwa na sheria, ima ndani ya Qur'an au kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Hao watakuwa na fungu katika kile walichokichuma, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi na ni wa haraka wa kuhesabu. Wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, naendeleeni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye hisabu yanayohesabika. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, yule ambaye atafanya haraka akiwa Mina akaondoka baada ya siku mbili hana madhambi. Waman ta'akhkhara, na yule ambaye atachelewa akamaliza hadi siku ya tatu, fala ithma alayhi, hana ubaya liman ittaqa, lakini kwa yule ambaye atajipamba na sifa ya uchamungu katika kuitekeleza ibada ya haji. Wattaqullaha, na mcheni Allah, endeleeni na uchamungu hata baada ya kumaliza ibada ya haji. Waalamu annakum ilayhi tuhsharun, natambueni kwamba nyinyi nyote kwake mtakusanywa kwa ajili ya hisabu. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.